Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Ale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 . Zanzibar. Ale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 . Ni neema tupu.
Karibu mtazamaji katika kuangalia kipindi hiki maalum, mafanikio ndani ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni miaka mitatu sasa tokea Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani na kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tokea mwezi Oktoba 2020 alipochaguliwa na wananchi kwa ushindi mkubwa na kupata fursa ya kuviongoza visiwa hivi vya Zanzibar. Kauli mbiu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ilikuwa ni yajayo ni neema tupu. Hivyo kutokana na umahiri na ubunifu wake katika kuchapa kazi, hivi sasa Zanzibar imepiga hatua kubwa ya maendeleo katika maeneo yote mijini na vijijini, na kuiona kwa vitendo ile neema aliyowaahidi wananchi katika kampeni zake. Hivyo leo tunajaribu kuangalia mafanikio ndani ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa upande wa kisiwani Pemba. Na hapa tumemwalika afisa mdhamini wizara hiyo ndugu Ali Suleiman Abedi akitufahamisha juu ya mafanikio hayo ndani ya wizara yake. Na kwanza kabisa anaanza kwa kuizungumzia sekta ya viwanda.
Kiwanda cha mwanzo ambacho kilianza kwa upande wa Pemba ni kiwanda cha Amos Industry Limited, ambaye huyu alianza tangu 2021 na mwaka 2022 akaweza kuanza katika masuala ya uzalishaji. Na kwa kweli kiwanda hichi kimetoa faraja kwa wakazi wa Pemba, kwa maana kimeweza kutoa ajira, lakini pia kimeweza kutoa huduma hii ya maji, kwa sababu huduma hii ya maji ilikuwa lazima tuagize ima kutoka Tanzania bara au kutokea upande wa Unguja. Lakini kwa sasa asilimia kubwa ya maji ambayo yanatumika Pemba basi ni maji ambayo yanazalishwa hapa hapa Pemba. Kwa hivyo hii ni faraja kubwa kwa wananchi, lakini pia kwa kisiwa cha Pemba kwa ujumla, kwa sababu baada ya kipindi kifupi tu baada ya kukamilisha mradi huu, basi mradi mwingine ukaanza, au tunaweza tukasema kwamba zile jitihada zilikuwa zinakwenda sambamba. Wakati huyu anakamilisha mradi wake na yule kule alikuwa tayari ameshaanza ule mradi wa Water Town, kwa maana pale Kinyikani. Na huu mradi pia vile vile umetoa faraja kwa wazawa, kwa maana wale wakazi wa maeneo husika. Kwa kweli ajira zimepatikana kwa kiasi, lakini sambamba na hili ni kwamba ajira hizi ukiziangalia unaweza ukahesabu wa moja kwa moja, unaweza ukaziona ni chache, lakini zile ambazo zimekuwa associated na miradi hii basi ni ajira nyingi sana, kwa sababu wapo ambao wameanzisha maduka, wameanzisha maghala ambayo wao wanapokea yale maji kutoka katika viwanda na wao wanauza kwa jumla katika maeneo yao. Kwa hivyo tuseme kwamba kiujumla miradi hii miwili ambayo ndio ambayo imekamilika imeweza kuchangia na kusaidia sana katika kutoa ajira katika kisiwa hichi cha Pemba. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba tayari pato la serikali linaongezeka, kwa maana wao ni walipaji wa kodi, lakini vile vile wanaweza kutoa huduma katika maeneo mbalimbali. Shughuli za serikali, shughuli za kijamii zinafaidika sana na huduma ambazo zinapatikana na miradi hii miwili ya viwanda. Tukiacha miradi hii miwili ambayo hii yote ni wawekezaji binafsi ambao ndio ambao wameanzisha miradi hii. Sambamba na miradi hii basi kuna mradi pia wa kiwanda cha kuchakata mabati ambao wao kwa sasa ndio kwanza wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo wanaendelea na majengo, wakikamilisha majengo haya basi tunategemea wataweza kuleta zile mashine zao pamoja na kuanza uzalishaji. Mradi huu nao kwa kweli tunatarajia sana utaweza kuondosha changamoto kubwa ambayo kama wafanyabiashara Lakini pia kama wadau ambao wanatumia huduma hizi za mabati, basi itaweza kuondosha zile changamoto ambazo zipo, kwa sababu kwa sasa mabati lazima tuagizie ima kutoka Tanzania bara au ni nje ya nchi. Lakini tukiweza kuanzisha kiwanda hichi, maana ukamilifu wa kiwanda hichi au mradi huu wa kiwanda cha mabati, basi kwa kweli utaweza kupunguza uagiziaji wa mabati, kwa maana kutoka haya maeneo mengine ambayo nimeyazungumza, ima nje ya nchi au Tanzania bara, utaweza kupunguza. Lakini pia utaweza kuongeza kasi ya maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu ajira pale pia zitapatikana. Kuna zile ambazo za moja kwa moja ambazo zitakuwa zinakuwa associated moja kwa moja kwenye kiwanda, lakini zile ambazo nyingine haziko associated na kiwanda lakini imeungana, yani ule mnyororo wake ni mkubwa. Kwa hivyo hizi ni ajira na tunategemea zote hizi kamilika viwanda hivi vitatu, yani kwa maana na hichi cha mabati, basi ajira nyingi ambazo zitapatikana. Kwa hivyo lile lengo la Mheshimiwa Rais kwamba atatengeneza ajira 300,000 kwa viwanda hivi, basi kwa hakika ajira zitapatikana. Kwa hivyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu mkuu na yeye ndo msimamizi kuhakikisha kwamba maendeleo ndani ya nchi yanapatikana. Kwa hivyo tumpongeze kwa dhamira yake njema ya uwekezaji Pemba, lakini pia tuchukue jitihada hizi vile vile kuwapongeza wale ambao wamekuja kumuunga Mheshimiwa Rais. Na katika sekta hii ya viwanda pia tuna kiwanda cha mwani ambacho kimeanzishwa pia, ambapo hichi kipo katika mashirikiano baina ya kampuni ya mwani na mwekezaji binafsi. Kwa hivyo kuna share ya kampuni ya mwani, lakini kuna share ya mwekezaji. Kwa hivyo kiwanda hichi kinatarajia kuchakata tani 30,000 za mwani katika uzalishaji wake. Na tani hizi 30,000 za mwani manake zitazalisha bidhaa mbadala. Manake sasa mwani hautouzwa kama raw, kama ulivyo, kama mali ghafi ilivyo. Badala yake utaongezwa thamani. Na ukiongezwa thamani, manake thamani ya mwani itaweza kuongezeka vile vile. Kwa hivyo kiwanda hichi tunategemea mwakani kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6, tunategemea sana kama mambo mengine yote yatakwenda kama ambavyo yamepangwa, basi kiwanda hichi kitafunguliwa, yani kwa maana kuzinduliwa. Kwa hivyo utaona moja kwa moja kwamba kiwanda hichi tu cha mwani basi kinaweza kuzalisha ajira zaidi ya 4,000, 5,000, 6,000. Niseme ndugu faraja ipo kwa kuanzishwa kwa hichi kiwanda, kwa sababu matokeo ya kiwanda hichi kuwepo na uanzishwaji wa kampuni ya mwani kimeweza kubadilisha hata zile bei za mwani ambazo zipo sasa hivi sokoni. Lakini sambamba na haya yote ambayo tumeyazungumza, kuna mwani ambao hauhitaji kupandwa. Mwani huu unahitaji kwenda kuokotwa tu kule baharini. Mwani wa aina ya ulva, koya lile ambalo tunaita kwa Kiswahili koya, lakini ni mwani ambao una umuhimu wake na kampuni ya mwani wananunua kwa shilingi 700 kwa kilo. Huu mwani kama nilivyosema hauhitaji kupandwa, ni jitihada tu za mkulima mwenyewe kwenda kuokota na kuanika, na ukishakauka wanauzia kampuni ya mwani. Kwa hivyo kwa kweli ni jitihada za serikali, ni jitihada za kampuni ambazo wamezichukua, na pia nachukua nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa kampuni ya mwani kwa jitihada ambazo anaichukua katika kuboresha maisha ya wananchi wakulima hawa na kuja na mbinu mbadala, kwa sababu mwani huu haukuwepo, lakini baada ya jitihada ambazo amezichukua yeye na kufanya negotiation na wadau wa maendeleo hawa ambao wananunua huu mwani, kwa kweli tumpongeze sana.
Uwepo wa kiwanda cha mwani kutaongeza kasi kwa wakulima kulima zao hilo kwa wingi zaidi. Lakini je, tunaiangalia vipi hali ya soko kwa bidhaa hii? Afisa mdhamini anatueleza.
Bidhaa ya mwani ni bidhaa ambayo inahitajika sana duniani, na ndio maana kwamba unakuta makampuni mengi yanafanya biashara hii ya mwani na wote wanasafirisha nje. Kwa hivyo bidhaa hii ya mwani inahitajika sana. Kwa hivyo kuchakatwa ule mwani kwa maana ya kuuzwa mbadala ya kuuza ile raw material na kufanywa kuongezwa thamani, basi ni hatua moja ya kuweza kuwasaidia hata wenzetu ambao wananunua, kwa sababu na wao vile vile wakifika huko wanauchakata kama ambavyo sisi tunauchakata. Kwa hivyo soko niseme lipo, na niseme kwamba wao wanasubiri sisi, kwa sababu hata huyu mdau ambao ameweka shareholders, ni shareholder wa kiwanda hichi cha mwani, ni mmoja katika hawa wadau ambao watanunua huu mwani.
Wizara ya Biashara pia ni msimamizi mkubwa wa shirika la biashara la taifa ZSTC. Je, mdhamini analizungumzia vipi shirika hili kimaendeleo?
Shirika nalo limepiga hatua kwa sababu namna ya kuanza kusimamia zao hili la karafuu limepiga hatua, kwa sababu kadri tunavyokwenda mbele maana yake tunaongeza kasi ya uzalishaji. Unakumbuka kwamba kipindi cha nyuma uzalishaji ulipungua sana, maana yake ilifikia wakati shirika linanunua tani 3,000 kwa mwaka mzima, lakini kwa sasa shirika linapiga hatua na uzalishaji unaongezeka kwa kweli, kwa sababu kama shirika kupitia mfuko ule wa maendeleo wa zao la karafuu unajitahidi sana kuhakikisha kwamba mti wa mkarafuu kila kukicha unaendelea kupandwa na kuimarishwa kwa wakulima. Lakini sambamba na hilo niseme kwamba tunategemea sana kipindi hichi kuanzia mwaka huu tutanunua miche ya makarafuu kutoka kwa wakulima wenye vitalu vile, na baadaye watakabidhiwa wakulima, kwa maana itagawa kwa wakulima kwa ajili ya kuipanda hii miche. Ili miti hii tuweze kuilinda zaidi, lakini namna gani ya kuweza kuboresha miche mipya ili mashamba yetu iweze kunawiri. Tunataka turudi kama ambavyo tulikuwa huko nyuma. Zanzibar ilikuwa inachuma mpaka tani 30,000 na ngapi hivi. Kwa hivyo tunataka turudi kule ili na sisi soko hili la dunia tuweze kulitawala.
Na hapa anaelezea juu ya mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi ya shirika hilo.
Upande wa mradi wetu wa kituo hicho cha kununulia karafuu pamoja na maghala, ofisi na maduka pale Madungu, ni mradi mwingine ambao shirika wameendelea kusimamia, na mradi huu tunategemea katika kipindi hichi cha Sherehe za Mapinduzi basi tutaweza kufungua rasmi, kwa sababu tayari imebakia hatua ndogo ambazo mafundi wanakamilisha, na tunategemea Novemba tunakabidhiwa mradi wetu ule. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba kipindi hichi cha Sherehe za Mapinduzi mradi huu utaweza kuzinduliwa.
Hali ya biashara je, ikoje ndani ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Biashara katika kipindi cha miaka mitatu imeongezeka, imekuwa, na kama nilivyosema kwamba kipindi hichi ni kipindi cha neema. Mheshimiwa Rais amekuja na neema zake na wafanyabiashara wameongeza kasi ya kufanya biashara. Mizigo mingi imekuwa ikiingia kama ambavyo tuliona kule bandarini, saruji, bidhaa nyingine kutoka Mombasa, kuna bidhaa zinatoka Tanga, kuna bidhaa zinatoka Dar es Salaam na maeneo mengine, na bidhaa zinazotoka Zanzibar. Hizi zote zinakuja hapa, na kwa kweli unakuta bidhaa hizi hazikai muda mrefu, zinakuwa zimemalizika. Maana yake hata ukimkuta mfanyabiashara kila wiki analeta mzigo, maana yake mzunguko ndani ya kisiwa cha Pemba maana yake ni mkubwa. Meli zinazokuja Pemba, hukuti meli ambayo haiji na mzigo. Kwa maana yake tafsiri kwa ujumla hapa, maana yake kwamba biashara ipo. Kwa hiyo unakuta kwamba kiujumla tunasema sekta hii ya biashara nayo imekuwa kwa namna yake.
Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kufahamu ni namna gani Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa upande wa kisiwani Pemba ilivyopiga hatua ndani ya miaka 3 ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, na ni namna gani wananchi wamekuwa wakineemeka na maendeleo hayo. Hakika yajayo ni neema tupu. Mungu ibariki Zanzibar na watu wake. Na hadi hapa ndio tumekamilisha kipindi hiki maalum, mafanikio ndani ya miaka 3 ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na utakumbuka tu kwamba leo tuliiangazia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa upande wa kisiwani Pemba. Hadi tutakapokutana tena, kwa niaba ya wote tulioshirikiana katika kukamilisha kipindi hiki, mimi ni Khadija Kombo nasema shukran kwa kuwa nasi na kwa heri.
Ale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 . Zanzibar. Ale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 .
Bara visiwani wataka tujenge amani, wendo rais makini, Hussein Mwinyi tumekuamini. Asa piga kelele, Hussein Mwinyi kifua mbele, taifa lende mbele kwa shangwe na vigeregere.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.